Sio swala la kupewa mambo yanayokutia moyo, ni swala la kuangalia yanayokutia moyo yapo ndani ya agano. Sio swala la kupewa vitu vinavyokusaidia, ni swala la kuangalia hivyo vitu vinavyopewa vya kukusaidia vipo kwenye agano. Mtu akikwambia kwenye kabila letu hiki ni mwiko kukila, kwenye kabila la watu wengine sio mwiko na hawafi na wanaishi. Ndivyo ilivyo katika Yesu Kristo. Kwa mlokole mwingine hicho kitu sio mwiko, ila kwako ni mwiko, agano. Hakuna maisha ya Yesu yenye matokeo na ulinzi nje ya agano, hayapo duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Akauza uzaliwa wake wa kwanza. Uzaliwa wako wa kwanza umeuzwa na nini? Akasema nipo katika kufa. Lakini Ibrahim alipokuwa katika matatizo na dhiki na tabu, Rebeka alipokuwa katika shida na dhiki na tabu, Isaka alipokuwa katika shida na dhiki na tabu, hakukubali kuuza agano lake na Mungu. Alilishikilia agano likamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwenzetu akushikilia agano, alikufa, alikula, mwili ukauishwa ndani ya kaburi. Tuna watu wamejaa duniani, mabarabarani, njiani, masokoni, wanamtaja Yesu, na wengine wamevaa tisheti zimeandikwa Yesu anaweza mambo yote, lakini kiufupi wameshauza uzaliwa wao wa kwanza kwa Yakobo. Hapa mwanzoni tumeona Biblia inasema ya kwamba Esau alikuwa wa kwanza anatoka, Yakobo akamshika nini? Kisigino. Ilikuwa ni dalili tosha kwamba huyu Esau na Yakobo kuna mashindano. Kwenye maisha ambayo tunaishi, ulimwengu tunaoishi, katika ulimwengu wa roho kuna mashindano. Kinachotafutwa sio wewe, ni uzaliwa wako wa kwanza katika Yesu, kwa sababu wewe ukiondokewa na Yesu sio wewe tena, sio mtu. Watu wanachukuliaga labda tukiacha uchawi, tukiacha matunguli, tunaanza kuishi. Kusema Yesu ni mzuri, kirahisi rahisi, tunaanza kushikilia agano linalofanya Yesu hawezi ndani ya agano la maisha yetu. Sio swala la kwenda tu ovyo, ni swala la kwenda kwa matokeo. Agano. Mstari wa 29 Biblia inasema hivi, mstari wa 29, ungekuwa wewe ndio yamekukuta, kwa kweli inaumiza sana. Anasema hivi, Yakobo akapika chakula cha deni, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Haya, jambo linalosema amechoka sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, maana nayajua mawazo ninayowazia mimi, ili niwaokoe siku za mwishoni. Kuna muda imani inafika mwisho. Usilisahau agano. Kitakachokuokoa hapo ni kulikumbuka agano kwamba Mungu hataniacha. Hamtakufa bali mtaishi. Usipofia pale hata kama una imani. Anaposema hivi Yeremia ni nabii wa Mungu katika 29:11, ili awasaidie siku za usoni, siku zijazo. Siku zijazo sio rahisi kama zilivyo za leo. Siku zijazo zinahitaji ufunuo mpya, zinahitaji neema mpya, zinahitaji nguvu mpya, zinahitaji mtu mpya. Ndio maana hakuna mfalme wa Israeli bila Mungu kumbadilisha Daudi awe mtu mpya. Mungu anahakikisha anatengeneza moyo wa Daudi uwe mpya ili ampate mfalme mpya. Hakuna mfalme mpya bila Daudi mpya. Kwa Mungu anachokifanya huyu ni nini? Ni ndani yako kukumbusha juu ya agano lake, hamtakufa bali mtaishi. Katika shida yangu nitamwita Bwana na ataniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 33 anasema hivi, 33 anasema hivi, Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akawa ameshauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Naongea na wewe ambaye bado una malengo katika Yesu na unamwamini Yesu, bado ni jibu la maisha yako. Kiishi nje ya agano, Aliambiwa kabisa Rebeka mama yao kwamba hawa watoto mwingine atakuwa hodari kuliko mwingine, na mdogo atamtawala nani? Mkubwa. Hatujui kama Rebeka aliwajibika kuwaambia hiyo sauti ya Mungu, lakini alichokifanya Rebeka na Isaka, kila mmoja alisimama na mtoto fulani. Rebeka akampenda Yakobo, Isaka akampenda Esau. Kwa kiliondoka kitu kinachoitwa malezi ya pamoja. Siku ile tukasema ya kwamba katikati ya watoto 10 ulionao, kila mmoja ana agano lake na Mungu, ana kusudi lake. Usipolitambua utawagombanisha, utawaumiza, utawaharibia maisha zao. Kila kitu ambacho Mungu anakupa kina gharama ya kukilinda. Kama kimekuja kiagano, kinalindwa kiagano. Kama kimekuja kiholela, unaweza ukakilinda kiholela. Kila kitu kama umepewa kitu cha kufanya mbele za Mungu kiagano, kinafanywa kiagano na kinalindwa kiagano. Mtu mmoja akasema ya kwamba kitu ambacho kimetengenezwa kwa maombi, kimezalishwa kwa maombi, kinalindwa kwa maombi. Huwezi ukakipata kitu kwa njia ya maombi hakukaamini kitadumu na kuishi na kukufikisha kwenye kesho yako kwa ushauri wa watu, kwa mapendekezo. Never ever. Utakuwa ni mzigo mzito kwako, na tena utaamini umebeba kazi ya Mungu, umebeba mzigo utakao kusumbua na kukuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwashukuru. Fumba macho yako ili niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuita wewe ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, na tunaendelea sana, hatusahau kuwataja kina Yusufu, maana katika hayo yote Mungu ulitimiliza agano lako. Kila mmoja angeishi katika agano katika ulimwengu huu, hakuna mabaya ambayo yanaweza kutokea, maana kila mmoja angeweza kusimama katika wajibu wake. Tuko mbele za uso wako Yesu Kristo, umetuzaa tena ewe Bwana, kama ulivyomwelimisha mtumishi yule Nikodemo, kamwambia ya kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu. Tumezaliwa katika wewe, na ee Bwana umetupa neema hii ya kuzaliwa tena. Tunaomba uweza na fahamu na akili za kulishika agano lako ambalo Mungu umeliweka kwenye maisha yetu. Baba, tazama kila moja moja peke yake hawezi, tuwezi. Tunakuhitaji wewe Mungu katika mambo yote, uzidi kusimama na kuonekana kwenye maisha yetu. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Baba wa milele, Mungu unaishi, jina lako na litajwe vizazi na hata vizazi, katika hali ya matokeo na kwa utukufu wa jina lako. Usituache na kutukumbukia Bwana, tulikumbuke ile agano ambalo tuliweka na wewe Bwana, siku ambayo tulikuwa tunakuja kwako kwa ajili ya kukupokea. Usituache Mungu, mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja na sisi. Kila masumbufu yote ya ulimwengu, kila kilicho kinyume na mapenzi yako na kusudi lako, kinachosimama kutuzongazonga kama ulivyonena katika Mathayo 13, tunakinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tupe uweza na fikra yakinifu kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa damu yako takatifu tuombe na kushukuru, amen. Mungu atubariki sana watu wa Mungu.